Habari, karibu kwenye channel yangu. Kusupport video hii, naomba usubscribe na ulike ili uweze kusaidia channel hii iweze kukua. Leo tunatengeneza buttercream icing na mahitaji yetu ni icing sugar gramu 250, siagi gramu 100, vijiko vitatu vya maziwa na nusu kijiko cha chakula cha vanila. Kwa tutaanza hivyo kwa kupiga siagi yetu. Mimi nimetumia siagi nyeupe kwa sababu napendelea nyeupe kwa kweli. Ila unaweza ukatumia yoyote, hata ile ya Prestige ya rangi ya njano ni sawa tu. Kama ukihitaji iwe nyeupe unaweza ukaipiga kwa muda mrefu zaidi, itabadilika rangi na kuwa nyeupe, au unaweza ukaweka rangi nyeupe. Kwa hiyo utaendelea kuipiga kama hivyo. Mimi napendelea kuanza kupiga siagi kwanza ili iweze kulainika na iweze kujaa vizuri. Kwa hiyo itaendelea kama hivyo, nikiangalia naona siagi imeshasagika vizuri, imeshalainika. Kwa hiyo nitaanza kuongeza icing sugar yangu kidogo kidogo kama hivyo, huku naendelea kupiga. Kama unavyoona, inaonekana kabisa kwamba ipo kama haija, yani bata siagi haijatosha, lakini ndo hivyo inavyotakiwa kuwa. Kwa hiyo usiogope, endelea tu kupiga kama hivyo ili uendelee kuichanganya vizuri. Sasa utaanza kuongeza maziwa yako. Iko ni kijiko cha kwanza, kwa utaongeza kama unavyoona tayari mabadiliko yanaanza kuonekana. Utaongeza kijiko cha pili na utaendelea kupiga kama kawaida. Sasa hapa inategemea na wewe unahitaji buttercream yako iwe nyepesi kiasi gani ama iwe nzito kiasi gani. Kama unahitaji iwe nzito, basi unaweza ukaishia vijiko viwili vya maziwa, lakini mimi kwa matumizi yangu nahitaji iwe laini zaidi. Kwa hiyo nitaendelea kuongeza maziwa kama hivyo, nitaongeza kijiko cha tatu. Na inategemea kama unahitaji iwe laini zaidi ya hiyo, unaweza ukaendelea kuongeza maziwa. Ndio maana unaongeza maziwa kijiko kimoja baada ya kingine. Sasa ni wewe mwenyewe kuamua unataka vipi. Yaani kama unataka uzito wake uwe vipi kulingana na matumizi yako. Lakini kama hivyo mimi naona kabisa iko inanifaa kwa ajili ya matumizi yangu, basi nitaendelea kama hivyo kuichanganya na mashine. Kwa hiyo unaona hivyo naigeuza, yani naichanganya na mwiko. Kama unavyoona ni laini sana. Lakini usiogope, kila mtu na matumizi yake. Matumizi yako kama wewe yanakutaka kuwa na buttercream ngumu kiasi, basi utaishia vijiko viwili vya maziwa au kijiko kimoja, yani ni wewe. Weka kijiko kimoja baada ya kingine mpaka utakapoona wewe hapa sasa buttercream hii ilipofikia inakufaa wewe kwa matumizi yako. Kwa mimi hapo naona ipo tayari kabisa. Kama hivyo unavyoona, basi nitaongeza flavor na uitaka mimi. Mimi hapa natumia flavor ya vanilla. Nitaweka flavor yangu hivyo. Unaweza ukaweka flavor kama una flavor colorless, yani ile flavor ya rangi ya maji ni nzuri zaidi. Mimi napendelea flavor hii kwa sababu naona ndo inakolea vizuri. Flavor hizi ambazo ni colorless kwangu naona kama vanilla haikolei sana kama ninavyotaka mimi. Ndio maana ninatumia flavor hii ya rangi. Lakini unaweza pia ukatumia flavor nyingine yoyote, colorless au rangi nyingine yoyote, kulingana na mahitaji yako. Kama unataka kuweka flavor ya chocolate, unaweza weka flavor ya chocolate. Kama unataka kuweka flavor Flavor yoyote ni wewe tu na matumizi yako. Kama hivyo unavyoona tayari buttercream yangu mimi ipo tayari kabisa. Kama hivyo unaiona ni laini sana, na ndio ninavyotaka mimi iwe kulingana na keki nayoenda kupamba, kwa nahitaji iwe hivyo. Lakini wewe kama nilivyosema unaweza ukaishia vijiko viwili tu vya maziwa. Kwa kuwa utaweka na flavor basi vijiko viwili vitatosha, au kwa kuwa utaweka flavor basi unaweza kuweka kijiko kimoja cha maziwa. Kwa ukiongeza na flavor basi ulaini huo utakuwa umetosha. Hapa buttercream ipo tayari kabisa, unaweza ukatumia moja kwa moja au ukahifadhi na kutumia siku nyingine. Pia muda huu sasa kwa kuwa ipo tayari hivyo, unaweza kama unataka kutia rangi mwenyewe, rangi yako kama pink, kama nyekundu, ama kijani, ama blue, hasa utaigawa ile unaotaka uweke rangi, utaweka rangi, na kama unatumia rangi zaidi ya moja au mbili, utagawa kwenye makundi tofauti tofauti, utachanganya rangi yako na buttercream yako itakuwa tayari kwa ajili ya kutumia. Ila mimi nahitaji iwe nyeupe, kwa hivyo nimeiacha kama hivyo ilivyo. Na ukihitaji kutengeneza buttercream nyingi zaidi, maana hapa mimi nimetumia kipimo kidogo kulingana na matumizi yangu, lakini tu utadouble vipimo hivi na utatumia vipimo hivi hapa ninavyokuonyesha sasa hivi, ambavyo ni icing sugar gram 500, butter gram 200, vanilla kijiko kimoja na maziwa vijiko 6. Asante kwa kuangalia na msisahau kusubscribe na kulike.